Kuna malengo matatu hapa. Cha kwanza ni mwalimu tu kufahamu level fitness ya wachezaji waliokuwepo ama kiwango cha utimamu ambacho wachezaji wanacho kuelekea kwenye msimu mpya. Cha pili ni kutathmini uelewa wa kimbinu wa wachezaji wake kwenye michezo husika. Na Azam FC unaweza ukasema sasa ndo wapo kwenye hiyo evaluation na assessment ya uelewa wa kimbinu, namna gani wachezaji ambavyo wanaelewa kile ambacho mwalimu anakitaka. Lakini cha tatu ni kuona namna gani mbinu za mwalimu zinafanya kazi kwenye maeneo ambayo wapo under pressure. Yaani unapata mechi ambayo kwa mfano APR ni size ya Azam FC ama pengine ni kaliba ya Azam FC. Kwa hiyo unataraji timu nyingi utakazokutana nazo kwa msimu zina uwezo kama wa APR ama zina uwezo wa sampo hiyo. Sasa ukiwa kwenye mazingira ya namna hiyo, namna gani ambavyo mbinu zile unaweza ukazifanyia kazi, kwa sababu kazi ya mwalimu anapoimplant ama anapoingiza mbinu kwenye timu, cha kwanza anatafuta mechi ambayo wachezaji watatekeleza hizo mbinu zake bila pressure. Ndio zile mechi unakuta labda anacheza sijui na labda Ilula Combine, sijui na labda Temeke Combine na vitu vingine hivyo. Sio mechi ya ushindani actually, lakini ni mechi ambayo ataangalia tu wachezaji wake wameelewaje kile ambako yeye alikuwa anakielekeza. Lakini cha pili chaje kwenye wakati ambao labda mwalimu ameshaona wachezaji wanauelewa mzuri wa kimbinu. Kwa mfano labda sea target yetu regardless tutaruhusu magoli mangapi, lakini nataka tufunge tu magoli ya vichwa ama magoli ya cross. Specification ashajua kwamba wachezaji wamemuelewa hicho anachokitaka. Sasa naileta kwenye mechi ya kati ambayo atakuwa anafanya assessment katikati ya ushindani na utekelezaji wa ile mbinu. Baadaye anakuja kupata mechi za ushindani kabisa ambazo atakuwa anaona mechi ikiwa tough, tuna mbinu ya kwanza hii, ikishindikana mbinu yetu mbadala itakuwa ni ipi na namna gani ambavyo tutakuwa tunaitekeleza kwa muda gani ndani ya kiwanja. Kwa hiyo ukija kutazama vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja utaona kwamba Azam FC walienda si kwa bahati mbaya, wameenda sehemu ambayo wanaweza kupata mechi nyingi zenye ubora mkubwa, zenye ushindani mzuri pia, lakini pia zenye uwezo wa kupima, zenye uwezo wa kufanya assessment nzuri ya kimbinu ikiwa wachezaji wameshaanza kumuelewa mwalimu.